Kuna mila na desturi ya tohara kwa wanaume na tohara kwa wanawake. Kwa wanawake tunaita ukeketaji. Wengi hawalipendi neno hilo, including wazawa wenyewe, lakini basi ndicho Kiswahili hicho tunaita ukeketaji, kule kwingine tunaita ni tohara ya kawaida. Nimeikuta hii mila ina mizizi mirefu na kwa kweli ukiifanyia utafiti mkubwa ina udini ndani yake, kuna imani kabisa ya dini. Kwanza, huwezi kutahiriwa nje ya eneo lako, ni lazima utahiriwe ndani ya kijiji, ndani ya eneo lako, kama kata inajulikana, inategemea ni wapi ambapo mnani. Na dini inakuja tu kwa sababu wanatamani ile damu inayodondoka, that drop of blood, idondokee katika soili ya kwako, na hii inaitwa ni kurutubisha. Kurutubisha soili yenyewe, kurutubisha kizazi ama uzazi. Kwa hiyo hii imekuwepo, na mara nyingi katika mila hiyo panatokea majeruhi wengine ambao mpaka wanakufa. Ukifa ni laana na hauwezi kuzikwa kwenye eneo lako, ni lazima ukazikwe kwenye eneo jingine. Na inajulikana kwamba kuna watu wanaoweza kufa. Kwa hiyo eneo lile jingine na wenyewe wanakaa wakiwa ni askari mgambo. Mtu anayekufa kutoka ukoo ule asije kuzikwa huko. Kwa hiyo lazima wapambane, wahakikishe hakuna mtu anayekuja huko. Na hicho ni chanzo cha mapigano, mapigano kabisa makubwa, kwa sababu wewe umekufa ndani ya nchi yako, lakini kwa sababu ni laana huwezi kuzikwa ndani ya nchi yako, lazima ukazikwe kwingine. Kule nako hawataki. Kwa nini mtuletee laana hiyo? Ni lazima. Kwa hiyo hili limekuwa ni mojawapo ya mapambano. Lakini pili, unapomtahiri mtu na unapomtahiri binti, anatambulikana, ile jumuiya ile inamtambua kwamba ni mtu mkubwa huyu, amekomaa, anaweza na sio anaweza, ana wajibu sasa wa kutwaa madaraka ndani ya kijiji hicho, ndani ya mila na desturi za kabila hilo. Kwa hiyo mambo ya kukemewa kemewa hakuna tena. Akiwa shuleni huwezi kumkemea, hataki. Mimi ni mtu mkubwa, na ole wako wewe unayemkemea hujapita jando, utapata majina mengi tu, utatukanwa hapo. Mwanafunzi anakutukana. Na ndio maana unakuta kuna mahali pengine hata wanafunzi wanaua walimu. Imeshatokea, kuna kesi mbili za namna hiyo huko. Binti aliyepita jando hilo ni mkubwa, huwezi kumwambia kwenda chini, piga magoti, fanya nini. Nidhamu ile inabaki kuwa ni nidhamu ya kikabila. Kumbe uzuri wa mila hiyo ni kwamba mtu anahesabika amekomaa, na katika ukomavu huo anaandaliwa kutwaa madaraka katika jamii yake. Madaraka ya kwanza, amekomaa, yuko tayari kuoa na kuolewa. Amekomaa, yuko tayari kutetea jamii yake kama askari. Amekomaa sasa anatwaa madaraka ya kifamilia. Tukasema hii ni mila nzuri, tuchukue uzuri wake. Kwa hiyo tukaanza project nzuri tukisema ukomavu jamani, uendane na sifa nyingine ya ziada. Tukubali mila na desturi zetu ziingiliwe na mila na desturi nyingine pia. Tuangalie ukomavu pia, tukekete na tutahiri akili zetu. Tukaanzisha na shule jamani, twende na hiyo mila, lakini twende zaidi, turuhusu tunu ya elimu, tunu ya habari njema iingie na kwetu. Vinginevyo tutabaki tu kwamba tunahesabika tumekomaa, ni askari wa kijiji, ni wanakijiji na nini, lakini tutahitaji kuajiriwa mahali fulani. Hakuna mahali mtu atakapokuuliza kama sifa ya kuajiriwa, umetahiriwa wewe au umekeketwa. Watapenda kuona vyeti vya darasani. Basi ndio tukaanzisha. Kwa hiyo tukaanzisha shule tunazo na tunapenda na tunawapokea hao. Na kwa kweli tukaanzisha na vituo maalum.
Kumbe tuna kituo ambacho pia hapa kipo hapa panaitwa Jipe Moyo, kinapokea watoto wanaokimbia ukeketwaji, kwa sababu ukeketwaji ni lazima na madhara yako makubwa kwa wasichana, kwa wavulana ni kidogo, na kwa wavulana tuseme tu ni usafi tu kibiolojia. Kwa mwanamke kumkeketa kwa kisingizio chochote kile, nadhani ni kumkosea haki, ni kumuumiza sana na kumnyima nyingine haki za msingi zinazoendana na maumbile hayo. Kwa hiyo tuna kituo hapa, tunapokea mabinti wanaokimbia na kukataa mila ya ukeketaji, lakini tuna kituo kingine kiko wilaya ya Tarime kinaitwa Masanga. Huko tulianzisha na tukaanzisha na miradi mingine mingi kwa ajili ya kuwasaidia hawa wakeketaji wenyewe. Kwa sababu kuna biashara ndani yake, kuna biashara. Na tuliwauliza kweli, mimi niliwahi kukaa na mmoja mwezi mzima akiwa amekimbia, tumekuja kumficha huku na tukamwezesha kumpeleka kwenda kujifunza katika chuo cha VETA, ajifunze tu kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni, kutengeneza juisi. Aliona kabisa kwamba hana amani, kwa sababu nilisema ndani yake kuna dini. Yeye alikuwa anadai, anasema watoto wangu, mashemeji wanadai, wanasema uwezo wa kukeketa kwangu mimi haupo isipokuwa umetokana na miungu yao. Na anapokeketa lazima atoe hiyo hela iende hata kwenye kundi lile la wazee wa mila. Niliwahi kukaa na wazee wa mila nikauliza, niambieni, tangu dunia hii muanze kufata hiyo mila ya ukeketaji, na ninajua mnapokea hela, kuna kitu chochote ambacho mmejenga, labda shule na kusema, au kituo cha afya na kusema kwamba kimetokana na mila hii? Hakuna. Michango hiyo inapopatikana ni kula na kunywa basi. Kwa hiyo ndio tukaanza hiyo nani hii. Sio rahisi, hatujapata marafiki wengi kwa pambano hilo, lakini basi tunasema kazi ya Mungu haishindwi. Tunashukuru upo uelewa mpana kabisa wa watu kukataa kukeketwa. Na baadaye tukaanzisha tena klabu ya tuliita tu klabu ya tohara ya kisasa, na tukawakusanya vijana wakakubali kuja, tukawa tunakaa nao parokia ya Tarime na kuwaita watu madaktari waje wawachome sindano ya ganzi halafu watahiriwe. Lakini changamoto ikawa ni kwamba wanapopitia tohara hiyo hawapokelewi kwenye jumuiya, kwa sababu lazima huyu anayetahiriwa damu yake iungane na tuwaite the living dead, marehemu hao waliotangulia. Damu hii ni kiunganishi. Wewe umetahiriwa hospitalini, damu yako iko wapi? Kipande chako kiko wapi? Kinahitaji kionekane ili muungano huo uendelee. Kwa hiyo wapo waliokubali wakatahiriwa hivyo, lakini wengine walikuwa wanasema nimeelewa mafundisho haya, lakini ninaenda kutahiriwa huko, kwa sababu ndani yake kuna kuchekwa ukitahiriwa hospitalini, kuna kusifiwa ukitahiriwa na wanakijiji. Ni sherehe kubwa, na ni kweli ni sherehe kubwa sana, na inavutia kwa sababu wanapotembea hawa mabinti na hawa vijana wanafungiwa Msimbazi noti za 10,000 10,000 hivi na nini. Na katika maisha ya kawaida mtoto mdogo anaona noti za 10,000 zimetanda shingoni humu, anaona ni occasion ya kupata hela. Kwa hiyo kumbe kuna vivutio vya namna hiyo, lakini tumejitahidi kutoa elimu na elimu imepokeleka kwa namna fulani.